Ulikuwa yaani wakati ule ulikuwa unakunywa sana pombe.
Sana sana, hata na vijijini wananifahamu.
Ehe.
Sasa wanashangaa kuona kwamba siku hizi vipi, mbona waonekane kwenye vilingi?
Ehe. Eh.
Kwa hiyo sasa hivi nimeishi kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu na marafiki zangu na wenyewe kila saa walikuwa wananiita, kila saa walikuwa wananiita, njoo twende kunywa pombe, si mpaka niwe na hela.
Ehe. Okay. Sasa Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Wakupe tu.
Bure. Sio wanajua kwamba kuna siku watazidaka ni za kwangu.
Ehe. Yaani wanajua kwamba kuna siku watataka pesa, kwa hiyo wanategeshea na wao.
Wanategeshea ili kusudi kama Fanta chupa siku ikitokea kama chupa 5 kwangu.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndio maana wanaanza taratibu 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 taratibu, mwisho wako wanakuta inaonekana kwamba mimi ni kama biashara kwao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi niko vizuri kwako, kwa sababu mimi nakuamini, uliponibariki na tena nikafanikiwa kwenye malengo yangu niliyokuwa nategemea, na tena sasa hivi naendelea na kutegemea.
Eh. Ehe. Eti.
Na kubariki na kuombea na wewe ubarikiwe.
Basi Mungu akubariki na mpango ulio nayo itokee katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.